Taasisi imeandaa mpango mzuri wa kuzifikia hospitali tofauti za nchini kwa ajili ya kuwajengea uwezo madaktari wa mikoani. Tumeshaenda Ndanda, Musoma, Tabora, Mwanza, mikoa mingi zaidi. Lakini sasa hivi tunataka kupanua wigo tufanye medical tourism au utalii tiba katika ngazi ya kimataifa, na tumeshaanza hizo hatua, na kwa takwimu tu za karibuni za kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9 tumehudumia wagonjwa 25 kutoka mataifa mbalimbali. Kuna wagonjwa ambao wametoka Canada, tumehudumia wagonjwa kutoka 25 kuanzia Julai mpaka Septemba. Wametoka Canada, Komoro, Rwanda, Burundi, Kenya, Congo, Italia. Kwa hiyo kama taasisi tumejipanga vizuri na tunaendelea kujipanga, na ndio maana unaona miundombinu inaboreshwa kwa maana ya majengo, lakini kama utakavyosikia kutoka kwa wenzangu, tuna uwezo, taasisi ina uwezo mkubwa wa kutoa hizo huduma za kibobezi na za kibingwa. Kikubwa ni kutangaza huduma tunazozitoa, kwa sababu uelewa hasa ndo ambao ulikuwa ni shida, kwamba okay, mtu anafuata huduma kwenda India au kwenda nje ya nchi, kumbe hizo huduma zinatolewa hapa kwa kiwango kile kile au hata zaidi ya anachokipata kule.